Nyinyi mnajua kura ya gavana ni mwaka ujao, si mnajua? Muko na habari ama hamuna habari? Si kura ya gavana ni mwaka ujao? Mimi nimejitokeza mbele yenu kuwaomba watu ya Khasoko, watu ya Bumula, kwamba mwaka ujao munichague mimi nikuwe gavana yenu, tulete maendeleo ya kupeleka watu wetu mbele. Mtanichagua kama gavana yenu? Nikuwe gavana yenu? Nione wale wa kunichagua, wale wa kunichagua, wale wa kunichagua. Mimi nikikuwa gavana mwaka ujao, tayari nimesema kwa wale watu ambao wanaenda kutibiwa hospitali, unapata mtu ni mgonjwa, mguu inamuuma, lakini sehemu nyingine yoyote ya mwili iko sawa sawa. Anakwenda hospitali, analazwa karibu na mgonjwa ambaye ako hali mahututi. Ikifika usiku, mgonjwa huyo anaaga dunia. Wewe unaona kama pia wewe utafuata. Mimi nikiwa gavana yenu, wale wagonjwa ambao wako hali mahututi watakuwa na sehemu yao ya kulala, na wale ambao sio hali mahututi wako na sehemu tofauti ya kulala. Tayari mimi nimeshazungumza. Tayari mimi nimeshazungumza na marafiki zangu ambao wako wengi kila sehemu, ambao wataniambia mimi nikiwa gavana, hospitali nyingi hapa Bungoma hazina mashini ya X-ray, hazina mashini ya CT scan. Tayari niko na marafiki ambao wako tayari kuleta hizo mashini katika mahospitali yetu, ndio ukienda kutibiwa, unaingizwa kwa CT scan, unaingizwa kwa X-ray, daktari anajua mahali shida iko, anakutibu, unakwenda nyumbani. Tayari pia nimesema hapa Bungoma watu wenye wanaumia zaidi na kina mama hawa. Saa hii wanahangaika kutafuta chakula nyumbani, hakuna. Mahindi ile ambayo tulivuna, watu walinunua gorogoro moja pengine shilingi 20, wanaweka kwa store. Wakati ya njaa kama saa hii, wanakuja kuuza shilingi 150 gorogoro moja, shilingi 200 gorogoro moja. Mimi nikiwa gavana, watu ya Bumula, kama mnataka kuuza mahindi yenu, mimi nitanunua mahindi yenu kwa bei ya soko. Wale wafanyabiashara wakinunua 20, pia mimi nanunua 20. Hao wakiweka njaa ifike, wakuje wakuuzie 150, mimi kama gavana yako nitakuuzia kwa ile shilingi 20 ambayo nilinunua, ndio watoto wasilale njaa nyumbani. Mimi nimesema nikiwa gavana ya Bungoma, barabara ambazo hazipitiki, mimi nitanunua mashini ya kuunda barabara. Kila sub county, kila constituency itakuwa na mashini yao ya kuunda barabara, itakuwa na greda yao ya kuunda barabara, ndio watu wasihangaike kwa kukosa kutembea kwa barabara na kufika nyumbani. Watu wa Bumula, tunaelewana? Tuendelee, tusiendelee? Tusonge mbele, tusonge mbele? Nione wa kusema tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele. Soko hii ya Nasianda ilianzishwa zamani sana. Soko hii inahudumia watu kutoka Busia, inahudumia watu kutoka Kakamega. Mimi nikiwa gavana yenu nitajenga soko hii na kuboresha vibanda ambayo mama hawa wanauzia kwa soko hapa. Ndiyo watu wa sehemu hii, uchumi ya hapa iendelee kufanya kazi ya kusonga mbele. Kuna watu ambao wananitisha, wale ambao wananipima kwa kilo. Mmoja alikuwa anafanya biashara ya kununua na kuuza mahindi kutoka huko Sirisia. Yeye anaanza kunipima kwa kilo. Ati mimi kilo yangu haitoshani kama kilo ya Kurukuru. Ati kwa hiyo sasa ati sifai kuwa gavana ya Bungoma. Gavana ya Bungoma mimi natosha ama sitoshi? Mimi nafaa ama sifai? Yule mjumbe aende asiende? Atembee asitembee? Nione wa kusema yule mjumbe atembee, atembee, atembee. Watu wa Bumula, mimi nataka kuwahakikishia, mimi nikiwa gavana nitaleta maendeleo kwa kila sehemu ya sub county ya Bungoma hii. Sitabagua sehemu yoyote, sitabagua maeneo yoyote, sitabagua kabila yoyote. Tutaleta maendeleo ambayo itabadilisha maisha ya watu ya Bungoma ya kusonga mbele. Na mimi nimekwisha fanya uamuzi.
Mimi nimetembea kila eneo bunge hapa Bungoma, nimeenda kila sehemu, wananchi wakiniambia mwaka ujao wa 2027 nikitafuta kiti ya gavana, nitafute kiti ya gavana kwa tikiti ya chama ya UDA. Kweli si kweli? Nikae kwa UDA, sio? Ndio tuende mbele, ndio tushikane. Nenya khubola bana be Bumula.